Meya wa jiji la Odessa nchini Ukraine amevuliwa uraia na rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameamua kumvua uraia meya wa Odessa Gennady Trukhanov kwa madai ya kumiliki pasi ya kusafiria ya Urusi. Zelensky pia amemvua uraia dansa anayejulikana kwa kumshabikia rais wa Urusi Vladimir Putin. Rais huyo wa Ukraine ameamua kuwavua uraia meya wa Odessa Gennady Trukhanov kwa madai hayo, akisema kwamba huyu ni mmoja kati ya viongozi ambao wameamua kuwa upande wa Urusi. Hatua hiyo imezua mtafaruku wa kisiasa katika jiji hilo muhimu la bandari ambalo limekuwa ngome ya kiuchumi na kijeshi katika vita vinavyoendelea dhidi ya Urusi. Idara ya usalama ya taifa SBU ilitangaza kupitia Telegram kwamba amri hiyo imesainiwa na Rais Zelensky, ikimtuhumu Trukhanov kuwa na uraia wa nchi mshambuliaji. Kwa mujibu wa katiba ya Ukraine, raia mwenye uraia wa nchi adui hapaswi kushikilia nafasi ya umma. Trukhanov amesema ni siasa za kulipiza kisasi. Trukhanov amekanusha vikali madai hayo akisema, sijawahi kuwa na pasipoti ya Urusi, mimi ni raia wa Ukraine na nitazidi kutekeleza majukumu yangu kama meya. Aliongeza kuwa atapinga uamuzi huo mahakamani, akisisitiza kwamba ni siasa za kulipiza kisasi. Meya huyo mwenye historia ya utata kisiasa alihusishwa zamani na mitazamo ya kirafiki kwa Moscow, lakini tangu uvamizi wa Urusi mwaka 2022 amekuwa mkosoaji wa Kremlin, akisaidia jeshi la Ukraine kuilinda Odessa na kutoa misaada kwa wakimbizi. Wakati huo huo, vyanzo vya serikali vimeeleza kuwa Zelensky pia amemvua uraia mnenguaji mashuhuri Sergei Polunin anayefahamika kwa uhusiano wake wa karibu na Rais Vladimir Putin. Wachambuzi wanasema hatua hizi zinaonyesha juhudi za Kiev kuimarisha uzalendo wa kitaifa na kujiondoa kabisa kwenye ushawishi wa Urusi. Moja kati ya kazi kubwa inayofanywa na Rais Zelensky ni kuhakikisha kwamba hakuna namna ambayo raia katika taifa hilo wanakuwa na ushirika na serikali ya Rais Vladimir Putin. Moja kati ya kazi kubwa aliyoifanya rais huyo wa Ukraine ni pamoja na kuhakikisha lugha ya Kirusi haizungumzwi katika taifa hilo. Hata turathi za Warusi zimeondolewa katika maeneo mengi katika taifa hilo la Kiukraine. Moja kati ya sababu ni kuonyesha kwamba wanachukizwa na kile kinachofanywa na rais wa Urusi Vladimir Putin, hasa kufanya mashambulizi dhidi ya Ukraine. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe chaneli hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ujue nini kinatokea duniani.